Karibu sana. Leo ni siku nyingine, nafasi nyingine tena. Nikukaribishe sana. Imekuwa nafasi nzuri ya kipekee kabisa kila siku ambako tunakutana hapa. Kila tukikutana hapa, manake kuna vitu vipya, kuna knowledge mpya, kuna ufahamu mpya ambao tunakwenda kuupata, na ni kwa sababu tunakutana na watu wa aina tofauti, wenye elimu za aina tofauti, wenye experience za aina tofauti, watu ambao ndani yao wana vitu, kisha hivyo vitu walivyokuwa navyo wanakuja wanatueleza, wanatusaidia na sisi. Vitu hivi pia vinatusaidia sisi katika maisha yetu ya kila siku, na ndio maana tuko hapa kila siku tunaendelea kufuatilia na kujifunza. So leo ni siku nyingine tena, niko na mtumishi hapa. Mtumishi sasa hivi ni mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Mungu, lakini kabla ya hapo hakuwa mtumishi. Kulikuwa kuna historia kubwa juu ya maisha ambayo aliyapitia huko nyuma, nguvu za giza, mizimu, uchawi, ushirikina, mpaka ile sijui kutafuta fedha wapi huko, kujaribu, mambo ni mengi sana. Lakini huko alipokuwa anaenda, nafikiri Mungu aliyemuokoa alimuona kabisa huyu pengine anaenda kuzamia huko na kupotelea, so akamuwai, akaweka mkono wake huko, akamuokoa, na baada ya kumuokoa akamuagiza afanye kazi yake yeye, na ndio maana leo yuko hapa. So kuna vitu vingi vya kujifunza kutoka kwake. Kila mtu ana historia yake na ana aina ya matukio ambayo kayapitia. Kwa hiyo nikukaribishe sana, macho yako najua yako tayari na sikio lako pia. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Kwema, mzima,
Ni kwema kabisa. Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri.
sawa sawa.
Ya,
Nimefurahi kufika hapa.
na mimi nashukuru kwamba tuko pamoja.
Okay.
Ya, kabisa. Karibu sana.
Nashukuru sana na tumetoka pale katika kanisani pale na baada ya kumaliza ibada ndo tumekuja hapa, so kuna vingi vya kwenda kuvisikia.
Mm. Mm. Ya.
Nimefurahi kukutana na wewe, bila shaka watu pia hapo na hapa unafikiri unajua ambacho huwa kinafanyika hapa, ambacho kinapatikana hapa ni ufahamu neno la Mungu na matukio ya kishetani shetani yaliyowahi kupita kipindi cha nyuma huko.
Ya. Mhm. Mm. Ya. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Ya.
Sawa, kwa hiyo mimi nimefurahi.
Mm.
Hapa ni sehemu gani?
Hapa ni Morogoro, tunaita Kihonda. Hapa tuko kwenye mtaa unaitwa mtaa wa Msimamo.
Okay.
Ya, mtaa unaitwa Msimamo, lakini iko katika kata ya Kihonda.
Okay.
Ya, kwa hiyo tuko Morogoro manispaa, kwa maana Morogoro mjini. Yes, yes.
Pale Magunila, si Magunila, sehemu inaitwaje?
Yes, pale na ile pia ni Kihonda, kanisa liko Magunila, kwa sababu kuna baa pale ni maarufu ya miaka mingi inaitwa hilo jina.
Kwa mtaa ndo kama ukafahamika pia kwa hivyo.
Ukafahamika kwa jina hilo, yes.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Mm.
Unafahamika kwa majina gani?
Ya, mimi nafahamika kwa majina ya Ayubu Elia Makwali. Kwa hiyo ni mchungaji Ayubu Elia Makwali.
Okay.
Yes. Ni mwenyeji wa hapa Morogoro, kwa maana ya kwamba nimezaliwa hapa Morogoro, ingawa sijakulia hapa Morogoro kwa sababu ya changamoto iliyowahi kutokea ya baba yangu na mama yangu.
Okay.
Walikuwa na asili ya ugomvi tangu wakati mimi nikiwa mimba kwenye tumbo la mama yangu.
Okay. Historia ulipewa.
Ya, ni historia nilipewa.
Sawa.
Na ilipelekea baadaye wakati mimi kujifungua, amini baada ya mama kujifungua, nilipozaliwa sasa, mwezi mmoja baadaye, kama sio mwezi mmoja na nusu kwa mujibu wa wale wanaoelezea historia, baba yangu na mama yangu waliachana.
Yeah. Okay.
Waliachana, kitu ambacho kililazimu mama arudi nyumbani kwa wazazi wake.
Yeah.
Na baba yangu mimi alikuwa ni mwenyeji wa hapa Morogoro, ingawa kwa asili wao ni watu wa Malawi.
Okay.
Kwa hiyo babu zetu walikuwa wamekuja huku Tanzania wakawa walowezi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo baba zetu sisi walikuwa wamezaliwa hapa Tanzania, na baadaye wakati wa serikali ya Mwalimu Nyerere walifanikiwa kupata kazi serikalini.
Sawa. Okay.
Babu yangu alikuwa ni injinia mkuu wa idara ya maji hapa Morogoro, na alikuwa anaishi maeneo ya Boma Road kwenye nyumba za serikali kule, kwenye nyumba ambayo sasa hivi mkuu wa mkoa wa Morogoro ndo anaishi pale.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo babu yangu alikuwa anakaa kwenye nyumba ile, na wakati mimi nazaliwa nilielezewa kwamba ndimo kwenye nyumba niliyozaliwa mimi, kwenye nyumba hiyo.
Okay. Sawa.
Na baadaye mama alivyorudi kwao, mama yangu mimi ni asili yake ni Mtwara.
Okay.
Asili yake ni mkoa wa Mtwara.
Kusini, Lindi huko.
Yes, kusini mwa Tanzania. Ya, sasa Lindi hapa ni kama Ni kama karibu.
Sawa.
Sisi upande wa mama, mama yangu mimi amezaliwa boda kabisa ya Tanzania na Msumbiji, kijiji cha mwisho kabisa. Yaani ukizungumzia kijiji hicho kutoka hapo unaingia Msumbiji.
Yeah. Ah, ni karibu sana.
Ya, ni karibu sana.
Sawa.
Kwa hiyo kule ni boda kabisa.
Mm.
Ya.
Mhm.
Kwa hiyo wakati tuliporudi kijijini na mama, nikaendelea kukulia pale kijijini.
Yeah.
Saa ilipofika ya umri wa kuingia shule, nikaanza masomo.
Mm. Okay.
Nikaanza masomo na miaka ile kulikuwa hakuna utaratibu wa hizi shule za chekechea wanaita hizi nursery school.
Okay. Mm.
Kulikuwa hamna, ni moja kwa moja mtu kishafikisha miaka. Kipindi kile ilikuwa mtoto lazima afikishe miaka 7 ndo aingie darasa la kwanza.
Miaka 7. Okay. Wanapima hivi au ilikuwaje?
Yeah, ilikuwa unapima hivyo. Kwa hiyo mkono ukifanya hivi kama ufiki kwenye sikio wewe unakuwa bado.
Sawa. Wale ambao hawawezagi kurefuka so wanakosa shule.
Sasa ndo wanaangalia umri sasa. Wanaangalia umri pamoja na upevu wa ufahamu.
Ah, umri sawa. Sawa.
Kwa hiyo nilipofikia umri wa miaka 7 nikaanza darasa la kwanza.
Okay.
Na niliendelea kuwepo hapo kijijini kipindi chote hicho nimelelewa hapo kama nilivyokuambia.
Mm. Mm.
Lakini pia nikaanza elimu ya msingi pale, na wakati ule haikuwa rahisi sana kwa sababu pale kijijini kwetu kwa asili ya upande wa mama yangu
Mm. Okay.
sisi tumekuwa katika maadili ya Kiislamu.
Okay.
Kama katika ya mambo ya itikadi ya dini tumekuwa katika maadili ya kidini ya Kiislamu.
Ah, Kiislamu sawa.
Ya, kwa hiyo ishu za mambo ya kusoma madrasa na nini hivyo vitu ilikuwa ni tabia ya familia.
Assalamu alaikum nyingi.
Ya, kwa sababu baba yangu mkubwa kwa maana ya katika ukoo wa upande wa mama, yeye alikuwa ni shehe wa msikiti.
Mm. Yeah. Ah, sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni namna fulani ambayo ni kama watoto wa umri kama wa kwangu, ilikuwa ni sheria kwamba ni lazima mupite kwenye hayo mambo.
Yeah. Yeah, madrasa. Sawa.
Sasa ikaendelea hivyo, na baadaye maisha yalivyokuwa yanaendelea kulikuwa kunajitokeza na vitu fulani fulani ambavyo katika mambo ya historia ya maisha naweza nikasema sio vitu vya kawaida.
Mm. Mm. Vipi tuelezee?
Ya, kulikuwa na asili ya mambo ya uchawi mwingi sana pale kijijini.
Ndio.
Uchawi mwingi sana ambao ulikuwa sio wa vificho, ni wa wazi kabisa.
Okay.
Yaani unajua unaishi kwenye mazingira fulani ya nguvu za giza mpaka unaona kwamba yale mambo ni sehemu ya maisha yako tayari.
Kawaida unataka kuyazoea.
Ya, ni kama sasa unataka kuyazoea yale mambo.
Okay.
Unaona, inafikia hatua unalala usiku unakabwa. Of course kukabwa inawezekana wapo wengine wame experience vitu vya kukabwa usiku na mpaka sasa bado wanaendelea.
Yeah.
Lakini kwangu mimi ni kama kilikuwa ni kitu cha kipekee kwa sababu kukabwa ambako mimi nilikuwa nakabwa ni ile mpaka asubuhi unaamka unakuta alama mwilini.
Mm. Yeah.
Unakuta kabisa alama mwilini kama ni mtu alikuwa amekushika.
Okay.
Yaani kwa nguvu amekuminya kwa nguvu, ni alama zinatokeza kama ni mikononi, kwenye mabega, ni kama mtu alikuwa amekukandamiza.
Zipo. Okay.
Ni alama za rangi fulani nyeusi, ni kama vile aliyekuwa amekukandamiza, ni kama alikuwa amepaka kitu fulani kwenye mikono.
Mm. Cheusi. Okay.
Sasa na vitu kama hivyo. Wakati mwingine pia unakutana na majanga, unapigwa fimbo usiku na anayekuchapa zile fimbo umuone.
Okay. Mm.
Ya, sasa unaamka asubuhi unaanza kuelezea watu. Nilikuwa najaribu kumweleza mama kile kinachotokea usiku na alama unamuonyesha, lakini unajua yeye ni mzazi kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Mm.
Nadhani hii ni dhana yangu kwa sasa kwamba labda pengine alikuwa ananikatalia ili vile vitu nisiviweke kwenye akili, kwa sababu ukimweleza yeye alikuwa ananiambia tu kwamba hebu achana na hayo mambo bana, hayo mambo usijali sana kama yapo hapa duniani, usiamini hivyo vitu.
Okay. Okay. Yeah, okay, sawa.
Lakini ninaamini kabisa upande wa pili ni lazima kwa vyovyote alikuwa na yaweka moyoni mwake kwamba ni kweli haya ni mateso, yes.
Anajua nini kinaendelea. Okay.
Unaona, sasa ili tu kuyafanya yale mambo yasiweze kuonekana kuwa ni kitu kisicho cha kawaida kwa maisha ya mtoto, nadhani ilikuja kunijia baadaye nilipokuwa mtu mzima kwamba inawezekana mama yeye alikuwa anatengeneza ile ili kwamba mimi nijisikie niko huru bado.
Yeah. Yeah. Mm. Okay. Okay.
Yeah.
Mm.
Wakati mwingine pia sio kuchapa tu fimbo usiku, lakini nakumbuka kuna wakati fulani ilikuwa ukilala, hii imenitokea mara kadhaa, zaidi ya mara tatu, mara nne au zaidi, kwamba unalala usiku unastuka, ni kama ubavuni au sehemu fulani ya mwili ni kama vile inaguswa na kitu fulani cha baridi, ni kama barafu fulani.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Sasa Unajaribu kuamka hivi, ujaribu kupapasa.
Mm.
Baadaye unagundua kabisa kwamba hiki sicho kitu ambacho kiko hapa kitandani kwa mimi ninachokifahamu.
Okay. Okay.
Lakini baadaye ukistuka, ukiangalia vizuri, unakutana na nyoka yuko pale kitandani.
Nyoka. Okay.
Nyoka mweusi. Mara nyingi nimetokewa kitandani kulala na nyoka mweusi mara nyingi.
Sio mara moja.
Sio mara moja wala sio mara mbili na wala sio mara tatu, mara nyingi sana, mara nyingi sana.
Okay. Mara nyingi.
Na
Mm.
ukifumba na kufumbua unaweza kukuta tu labda pengine umeshikwa na usingizi ghafla, ukiamka yule nyoka anakuwa hayupo. Au wakati mwingine anaweza kutoweka tu katika mazingira ya kutatanisha hata ukiwa hauko usingizini.
Okay.
Ya, lakini ilikuwa ukiwasimulia watu asubuhi, hakuna mtu anaweza kuelewa.
Mm. Ukiwa umelala pale na umehisi sasa ule ubaridi ambao ulikuwa unauhisi, ukiamka haya kwenye kushikashika ukagundua huyu ni nyoka, ulikuwa unafanya nini ni usiku?
Kwa kweli kitu kilichokuwa kinatokea, sikuwahi kujua kitu gani cha kufanya, kwa sababu mwili na akili vinakuwa ni kama vitu ambavyo vimepigwa ganzi.
Mm. Okay. Okay.
Yaani unakuwa ni mtu ambaye huwezi kugundua kwa haraka haraka ufanye kitu gani.
Mm.
Ni kama umebanwa au sijui nisemeje. Yaani akili yako inakuwa kama vile haipo au ni kama usijue kitu gani cha kufanya kwa ujumla wake.
Imesizi fulani.
Ya, ni kama vile yani akili imesizi kabisa.
Okay.
Yaani hisia zako, kwa sababu unaingiwa na woga, lakini ni upande ambao ulioko wewe ni ule ule kuto kujua nini ufanye.
Eh. Mm. Yeah. Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni hali ambayo inakutokea mara kadhaa, lakini ni hali ambayo huwezi kufanya kitu chochote.
Sasa yeye anakuwa anaondoka ukiwa unamuona au humuoni?
Unamuona?
Anaondokaje?
Yaani unamuona, lakini jinsi ambavyo anatokomea, yaani huwezi kujua amepitia mahali gani.
Okay.
Lakini akiwa anaondoka unajua kabisa kwamba sasa hivi anaondoka.
Mm.
Hata mahali atakapopitia kule mbele, macho yako haya ya mwili wewe huwezi kujua kama ametokea mahali gani, kwa sababu anaweza kuwa mahali ambapo labda pengine kuna ukuta kama hivi.
Okay. Okay.
Wewe unaona tu kwamba amepenya pale ukutani, lakini hamna tobo, hamna shimo, hamna nini.
Mm. Okay.
Ndivyo ambavyo anakuwa anaondoka.
Sawa.
Ya, kwa hiyo safari iliendelea kuwa namna hiyo.
Mm.
Unapatwa na wakati mgumu namna hiyo. Nakumbuka kuna wakati fulani ilikuwa hata usiku unalala, ukiamka asubuhi unakuta mashuka yamechafuka.
Yeah. Mm. Mashuka.
Yamechafuka na asili kama ya udongo fulani.
Okay.
Ni kama mtu alikuwa amerusha udongo umejaa pale kitandani, umechafua yale mashuka au zile nguo ulisandika pale.
Okay.
Unajua pale kijijini miaka ile tulikuwa tunatumia vile vitanda vile vya kutengeneza na kamba.
Tena vya kamba.
Vimesukwa zile kamba hivi na ya vile ambavyo vina tunaita matendegu yale.
Yeah. Mm.
Aha. Kwa hiyo unatandika tu mkeka na wenyewe pia ambao umesukwa na zile kamba fulani. Umesukwa hapo unatandika. Kwa hiyo nazungumzia lile shuka ambalo ulikuwa unajifunika.
Yeah.
Ya, unakuta limechafuka na ule mkeka pale umechafuka tu na udongo udongo na nini.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na unaamka asubuhi unamwambia mama kiko hiki, anakuja anaangalia ni kweli anaona hapo, lakini hawezi kusema kitu chochote.
Mm.
Kwa hiyo inaonekana na yeye pia ni vitu ambavyo kama mzazi vilikuwa vinamshinda akili, ajui afanye nini.
Okay. Mm.
Na unajua mama yangu alikuwa na asili ya ugonjwa wa pumu.
Mm.
Alikuwa na pumu inamsumbua, na wakati huo mimi kwa mama tumezaliwa watatu, yuko dada yangu mkubwa na yuko dada yangu wa pili, mimi ni watatu.
Okay. Mm. Okay.
Dada yangu wa pili wakati huo yeye alikuwa analelewa na babu, kwa hiyo alikuwa anaishi mjini.
Mm. Okay.
Dada yangu mwingine baada ya kumaliza yeye darasa la 7 alikuwa yuko mjini pia.
Mm.
Kwa hiyo nyumbani nilikuwa nimebaki mimi na mama pekee yetu.
Okay.
Sasa kipindi kile mama anasumbuliwa na ugonjwa wa pumu, mimi ndiye ambaye ilikuwa mara nyingi namsaidia vitu vingi, kupika, kuchota maji.
Mm. Yeah.
Na miaka ile pale kijijini kulikuwa na shida ya maji. Yaani ni mpaka utoke pale na baiskeli uende ukayafuate mtoni, mto Ruvuma.
Okay.
Na ndio mto ambao unatenganisha hizi nchi mbili, Tanzania na Msumbiji.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Mpaka ni ule mto.
Ule mto ule.
Kwa hiyo unaenda kule unachota maji. Sasa ukumbuka wakati huo nilikuwa bado nasoma.
Eh.
Kwa hiyo asubuhi alfajiri unaenda shule, unarudi mchana kwa maana ya saa 8 au saa 9.
Mm. Mm.
Wakati huo huo unatakiwa umhudumie mama.
Okay.
Kama ni swala la kutafuta mboga, kama ni swala la kwenda kuchota maji, kwa sababu mama ilikuwa ile pumu ikikolea hawezi kufanya kitu chochote.
Okay.
Hawezi kupika, hawezi kufua, hawezi kuosha vyombo, hawezi kufanya nini.
Yeah. Okay.
Kwa shughuli zote nilikuwa nafanya mimi.
Yeah.
Na kwa sababu hawezi pia kufanya shughuli zingine za kutafuta kipato.
Mm.
Nakumbuka miaka ile tulikuwa tunafanya shughuli za Tulikuwa tumejifunza pia kama vijana wa pale kijijini kwenda kuvua samaki kwa kutumia ndoano ya kwenye huo mto.
Mm. Kuna huo mtu. Mm.
Kwa hiyo unatoka shule unachukua ndoano yako na mti unaenda pale mtoni, angalau upate lisali moja, lisali moja na nusu, ambapo upate samaki wawili watatu unakuja kupika nyumbani.
Yeah. Okay.
Kwa inabidi ukimbie uwahi mtoni, alafu urudi mapema uje kuwahi kupika chakula.
Mm. Okay.
Alafu asubuhi unahitajika tena kwenda shule.
Shule, okay, sawa.
Yeah, kwa hiyo sasa ukumbuke katika kipindi chochote, kama nilivyokuambia mwanzo,
Mm.
mimi tangu nikiwa na mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu sikuwahi kumjua baba yangu.
Mm.
Amini mama aliondoka nyumbani kwa mume wake mimi nikiwa na umri huo.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo kwa kipindi chochote nikiwa kijijini nilikuwa sijawahi kuona sura ya baba yangu.
Okay.
Nakumbuka wakati nilipofikia darasa la
Yeah.
tano, baba yangu alikuwa anafanya kazi idara ya uhamiaji. Alikuwa ni migration officer miaka ile.
Mm. Okay.
Lakini ilipofika mwaka 85, kwa jinsi ambavyo wananielezea, aliacha kazi.
Yeah. Mm. Okay.
Aliacha kazi kwa kuandika barua, aliandika barua masaa 24 kuacha kazi.
Okay.
Baada ya kuacha kazi alikuwa anajishughulisha na biashara za mambo ya madini.
Mm. Mm.
Na kule kijijini kwetu miaka ile, katika mto ule, mto Ruvuma, kulikuwa kuna chimbwa madini kule, lakini haukuwa mgodi rasmi uliorasimishwa na serikali.
Mm. Okay. Okay, okay.
Kwa hiyo ni wanakijiji tu wale wachimbaji wadogo wadogo wanaenda wanafukua, wanapata yale mawe, wanapata shilingi 2-3.
Yeah.
Sasa yeye baba kama mfanyabiashara wa madini aliposikia kama kule madini yanatoka, ikabidi arudi tena.
Okay.
Na katika kazi yake ya uafisa katika idara ya uhamiaji, kituo chake cha kwanza baada ya kutoka mafunzo ilikuwa amepangiwa kule kijijini kwetu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo yeye ni afisa wa kwanza wa migration kufungua ule mpaka pale kuwa na ofisi ya uhamiaji.
Okay. Sawa.
Sasa ndipo alipokutana na mama yangu wakati huo akiwa afisa wa uhamiaji wa kwanza kufika pale kijijini, ndipo alipokutana na mama yangu mimi, wakaoana, ndipo tukazaliwa sisi.
Okay. Yeah. Sawa.
Sasa mimi nikiwa darasa la 5 kwa mara ya kwanza yeye ndo anakuja pale kijijini kama mfanyabiashara wa madini.
Mm. Okay, sawa.
Sasa wazee wale wa pale kijijini ambao wanamfahamu ndio sasa wanaanza kumfahamu, wanakutana nao, wakamwambia kwamba familia yako iko hapa.
Mm. Okay.
Nikafuatwa nyumbani na watu ambao wanamfahamu baba yangu, wakaniambia baba yako amefika, yuko hapa.
Mm.
Ni kweli nikamkuta amekaa kwa mjomba wangu, kaka wa mama yangu.
Okay. Mm.
Tukasalimiana na nini. Ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona baba yangu.
Okay, okay, okay.
Wakati huo alikuwa ameonyesha hali fulani hivi ya kutaka kunihamisha pale, anihamishie Morogoro kimasomo.
Yeah.
Ni kama anataka kunichukua kunitoa pale kijijini.
Okay.
Ni kweli mama alikuwa amekubali. Wakafanya taratibu zote za barua za uhamisho kutoka shule na nini na nini. Kwa hiyo majina yangu yakawa yamehamishwa pale shule.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo akasema anakuja huku Morogoro kwa ajili ya kuja kufanya mpango wa shule ambayo atanihamishia huku.
Yeah. Uh-huh. Okay.
Kwa hiyo tena baada ya hapo alivyoondoka.
Alivyoondoka.
Alivyoondoka akaondoka moja kwa moja.
Hakurudi.
Hakurudi kabisa.
Ah.
Akawa ameondoka moja kwa moja.
Ehe.
Sasa ukumbuke wizarani kule, wilayani, mkoani, jina langu mimi limeshahamishwa pale.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo kwa kipindi kile utaratibu ulikuwa ikishapita miezi mitatu kama jina lako haliko pale shule, wao wanakuondoa kwa sababu wakati huo ulitakiwa kuwepo kwenye shule nyingine uliohamishiwa.
Mm. Mm. Kuna shule nyingine. Okay, okay, okay.
Ya, kwa hiyo nikapewa hizo taarifa, nikarudi nyumbani nikamweleza mama, mama akamweleza kaka yake ambaye ni mjomba wangu, wakaenda pale shule kuzungumza, kwa sababu kipindi kile hakukuwa na hizi simu za mkononi na si kila mtu alikuwa nazo hata zile za nyumbani.
Mm. Yeah. Mm. Kupiga. Okay.
Na kwa hiyo kulikuwa kuna mawasiliano kabisa. Mawasiliano ya miaka ile ilikuwa ni barua, kwamba uandike barua kwa njia ya posta mpaka ifike ndio mtu apate taarifa.
Okay. Sawa.
Sasa kukawa na ugumu wa namna hiyo. Kwa hiyo ililazimika watu wa ukoo, mama yangu, mjomba wangu pamoja na babu yangu, wao wahusike kutafuta lile jina lirudi tena kule
Mm. Kule kwenye ile shule. Okay.
kwa afisa elimu pale. Kwa vyovyote vile nadhani walionga hela.
Okay.
Walionga hela, jina langu likarejea, nikaendelea kusoma tena kwenye shule ile ile.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini hiyo iligharimu mimi kukaa kwanza nyumbani kama wiki mbili hivi kupisha huo mchakato.
Wiki mbili. Sawa sawa.
Lakini namshukuru Mungu nilirudi pale shule nikaendelea vizuri.
Yeah.
Nakumbuka yale mambo ya mauzauza bado yaliendelea.
Mm.
Bado iliendelea. Nakumbuka ilipofika mwaka 96, 96, 97.
Mm.
Mama yangu alionyesha kuwa na dalili za kuwa na mashetani.
Okay.
Alikuwa na mashetani, alianza kupandisha pandisha mashetani na nini, yakawa anaongea ongea.
Mm.
Sasa ni yale ya mizimu kabisa, ni yale ya mizimu ambayo yalikuwa yana kama yana mkataba fulani, kwa sababu kwa sasa ndio baada ya kuokoka naanza unajua kuna ule uelewa na ule ufahamu sasa unakuja juu ya yale mambo ya nyuma kwamba yalikuwa ni mashetani ambayo yalikuwa na mkataba wake ya mizimu ya kifamilia au ya ukoo, kwamba upande wa mama, kwa sababu bibi yangu mimi aliyemzaa mama naye pia alikuwa na mashetani yale yale ambayo yalikuwemo ndani ya mama, baadaye yalidhihirika, na kile kile ambacho katika historia walichokuwa wanadai yakiwa ndani ya bibi ndicho walichokuja kudai yakiwa ndani ya mama, na lengo lilikuwa ni kumfanya kuwa mganga wa kienyeji.
Okay. Mm. Mm. Yeah. Okay. Okay. Mm. Upande wa mama. Okay. Mm. Okay. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo, ukweli halisi ni kwamba maisha yangu yaliendelea kuwa mtegoni sana, kwa sababu kuliendelea na yale mauzauza kwa spidi kubwa zaidi kuliko mwanzo.
Okay. Okay.
Sasa baada ya kuokoka mimi nilikuwa nimepata ufahamu kwamba upo uwezekano mkubwa kwamba yale yale mashetani ndio ambayo yalikuwa yanasababisha mateso kwa upande wangu.
Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo ile ishu ya mambo ya kuendelea kuona umelala na nyoka kitandani bado yaliendelea sana.
Sawa.
Ile ishu ya mambo ya kuendelea kukabwa, yani ile unakabwa, ile unatoa sauti, sauti haitoki, unajitahidi kufanya mambo fulani fulani, hayaendi kabisa.
Mm. Mm. Okay.
Unajitahidi kujikwamua kutoka kwenye usingizi, huwezi kufanya kitu chochote, huwezi kukurupuka, wala utingishiki.
Huwezi kukurupuka mwili wala kutingishika. Mm.
Vitu kama hivyo viliendelea karibia kila usiku, ilikuwa nikilala lazima hiyo itokee.
Okay.
Ni kama vile nilivyokuambia, ilifika mahali ni kwamba ni kitu ambacho hakizoeleki, lakini kilionekana kama kuwa tayari ni sehemu ya maisha yangu.
Yeah. Sawa.
Kitu ambacho ilikuwa ikifika usiku mimi sina raha kabisa.
Okay.
Yeah. Nilikuwa wakati nikiwa na umri ule nilikuwa nimeonekana mtu mwenye kuwa na afya mbaya, nilikuwa nimekonda sana kwa sababu ya hayo mambo ambayo yalikuwa yanajitokeza mara kwa mara.
Mm. Okay. Sawa.
Lakini pia ishu ya mambo ya kuchapwa na fimbo na mtu usiyemuona na yenyewe pia bado ilikuwa inaendelea.
Mm. Okay.
Hiyo ni mpaka nilipokwenda kuanza form 1, baadaye nilipoanza sekondari, na yenyewe pia iliendelea.
Mm. Okay.
Iliendelea ishu ya kulala na nyoka na ishu ya mambo ya kupigwa usiku, yenyewe pia bado iliendelea.
Mm. Mm. Okay.
Sasa wakati nikiwa nadhani nilikuwa ni kidato cha pili au kidato cha tatu, kwa sababu ya haya mambo kushamili sana kuwa mabaya, ya mateso haya ya nguvu za giza, unaotaota ndoto mbaya, yani ndoto mbaya zile ambazo ni za mauti na uharibifu wa maisha kabisa.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Yeah. Okay.
Baadaye nilimuelezea rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa nasoma naye.
Mm.
Nakumbuka alikuwa anaitwa Juma Kandea.
Okay.
Alikuwa ni rafiki yangu mzuri sana.
Okay.
Nilivyomuelezea akaniambia yeye ana dada yake, nadhani ilikuwa ni dada yake au shangazi yake, kwamba aliwahi kwenda kwa mganga mmoja.
Yeah. Okay.
Akaniambia kwamba mimi nitakupeleka kwa sababu ninapafahamu.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo alinipeleka kweli.
Mm.
Alinisindikiza, tulichukua baiskeli. Wakati huo tulikuwa tunatumia baiskeli kwa sababu ukanda wa kule ilikuwa wakati ule hakuna magari ya abiria ambayo yalikuwa yanabeba watu kupeleka sehemu tofauti tofauti.
Kulikuwa hamna.
Kwa hiyo kama ni kupanda gari lazima upande gari zile za mizigo au gari za serikali zinazokwenda kupeleka labda dawa au kwenda kwenye shughuli zile za serikali kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine au kutoka mjini kwenda kijijini.
Yeah. Okay. Kwenda kingine. Okay.
Unaona, sasa kwa sababu mimi nilikuwa nasoma, sikuwa na uwezo wa pesa ya nauli.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kusubiria gari ya mizigo wala siwezi kusubiria gari nyingine yoyote.
Mm. Yeah. Okay.
Tukatafuta tu baiskeli, tukaenda kule kijijini.
Yeah.
Ni kweli tulifika hapo kijijini na tulifika kwa mganga mmoja hivi wa kiume.
Mm. Mm.
Yule mganga tukamwelezea kile ambacho kimetuleta pale, akasema okay, sawa.
Mm.
Sasa kwa shida hiyo mnatakiwa kuleta kitambaa chekundu.
Mhm.
Kitambaa chekundu akataja na mita zake, nadhani alikuwa ametaja mita 2.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa sina hela ya kununulia hicho kitambaa.
Mm.
Na alikuwa amedemand hela fulani kama sadaka.
Na hapo hujashirikisha watu nyumbani.
Sijashirikisha watu nyumbani.
Okay.
Sijashirikisha watu nyumbani.
Yeah.
Kwa asili ya mambo yoyote ya kishirikina au mambo yoyote ya kichawi, Sio rahisi uyaweke wazi kwa watu wa nyumbani mwako au watu wanaokufahamu.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukaifanya kuwa siri.
Mm.
Tukarudi mjini siku hiyo, tukarudi hivi hivi bila kupata kile ambacho tulikuwa tunaamini kwamba kitakuwa msaada, ili kwamba tuje kutafuta kwanza hiyo nguo nyekundu pamoja na hiyo pesa ambayo ameitaka kama sadaka ya kutoa pale.
Okay, sawa. Mm. Sawa.
Kwa hiyo nilivyorudi mjini, nakumbuka kulikuwa na bibi yetu ambaye ni mama wa babu yule ambaye alikuwa ananisomesha mimi sekondari.
Mm. Mm. Mm.
Yeye alikuwa anapewa pesa na mtoto wake, na alikuwa akiwa nazo yeye kule ndani alikuwa hajui kama hii ni shilingi ngapi, shilingi ngapi, kwa sababu watu wa zamani wale hawajui hivyo vitu.
Okay. Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo nilikuwa nafahamu anawekaga wapi pesa zake.
Yeah.
Nikaenda kumuibia.
Okay.
Ya, nikaenda kumuibia, nakumbuka nilikuwa nimeiba shilingi 10,000. Zilikuwa zile 10,000 za wakati wa Mkapa, kulikuwa na 10,000 fulani zile za blue.
Kipindi hiko. Yeah, za blue, za blue, za blue nakumbuka. Mm.
Kulikuwa na 10,000 zile za blue. Kwa hiyo nikaiba 10,000 ili kwenda kununulia hicho kitambaa pamoja na kupata hiyo sadaka ambayo
Yeah. Mm. Yeye alisema ngapi hiyo sadaka?
yeye alisema yoyote ya utakayokuwa nayo, alisema yoyote.
Ah, utakayokuwa nayo. Sawa, sawa, sawa.
Alikuwa ameagiza hicho kitambaa chekundu, ameagiza na wembe.
Mm.
Kipindi kile kulikuwa na zile nyembe fulani zinaitwa topaz.
Okay, sawa, sawa.
Ya, nikanunua zile topaz mbili na hicho kitambaa.
Mm.
Alikuwa ameagiza na udi.
Okay.
No, ilikuwa ni ubani, alikuwa ameagiza ubani.
Okay.
Wakati huo kulikuwa na maduka ya Wahindi pale mjini Masasi.
Mm.
Nikaenda kwa maduka ya Wahindi nikanunua udi, tukaenda nao.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tulipofika kule wakasema sasa kwa kazi yenu ambayo mmenishirikisha itabidi leo usiku wa leo mlale hapa.
Okay.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo ilipofikia usiku wa kama saa kati ya saa 7 na saa 8, kwa sababu hatukuwa na saa, lakini kwa usiku ule wa ukimya wa namna ile, kwa vyovyote ulikuwa ni kati ya saa 7 au saa 8.
Mm. Sawa.
Yeah, kwa sababu kama ingekuwa ni saa 9 au saa 10 ingekuwa ni watu tayari wameshaanza kuamka, kwa sababu wengi walikuwa wanaamka kipindi kile wanaenda mashambani na walikuwa wanalima mbali, kwa hiyo wanatoka alfajiri.
Okay, sawa.
Kwa hiyo tukawepo pale kwa yule mganga.
Sawa, sawa. Yeah.
Usiku kabla tujaamka niliendelea kukabwa tena nikiwa pale pale kwa mganga wa kienyeji.
Pale pale kwa mganga. Okay.
Nilikabwa pale pale.
Aha.
Yaani unaminywa ile unageuka unataka kupiga kelele lakini sauti haitoki na wala huwezi kufanya kitu chochote.
Haitoki. Eh.
Basi baadaye ilipofika muda yeye mwenyewe akaja kuniamsha.
Mm.
Nikaamka, akaniambia sasa twende.
Mm. Yeah. Mhm.
Sasa nikamuuliza kama naenda na yule rafiki yangu au la, akamwambia hapana, huyu inabidi abaki hapa hapa. Basi ya ni mimi na yeye peke yetu, mimi na mganga ndio tutakia kwenda huko.
Uende peke yako. Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo tukaongoza safari ya kuelekea kule makaburini.
Mm.
Tukiwa njiani alikuwa amebeba zile tunguli amekamata mkononi.
Mm.
Baadaye tumefika mbele mita kama 20 akanikabidhi.
Okay.